DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako mchana wa leo ni mimi Jacob Safari. Rais Joe Biden aitahadharisha Israel kuhusu misaada kutofika Gaza. Sweden yajiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO na kuwa mwanachama wa 32 wa jumuiya hiyo. Na zaidi ya wanafunzi 280 watekwa nyara Nigeria. Habari kamili. Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden ameionya Israel juu ya kutumia misaada kama sababu ya masharti katika vita vyake dhidi ya kundi la Hamas. Biden ametoa wito wa kusitishwa mapigano mara moja huko Gaza. Katika hotuba yake kwa taifa la Marekani, Biden alizungumzia mzozo huo uliodumu kwa miezi 5 sasa. Kiongozi huyo ameliagiza jeshi la Marekani kuongoza mpango wa dharura wa kuwasilisha misaada katika ukanda wa Gaza kutoka baharini. Rais huyo wa Marekani ametoa hotuba hiyo wakati ambapo matumaini yanaendelea kufifia kuhusiana na makubaliano mapya ya kusitisha mapigano kabla kuanza kwa mfungo wa Ramadhani, baada ya ujumbe wa Hamas uliokuwa unashiriki mazungumzo ya kusitisha vita kuondoka huko Cairo, Misri, kwa ajili ya kufanya majadiliano na wakuu wao huko Qatar. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni sharti nchi yake iendelee kumwajibisha Rais Vladimir Putin baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Katika hotuba yake ya hali ya taifa katika bunge la Marekani, Biden amesema Marekani haitoiacha Ukraine.
Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine.
Ukraine inaweza kuizuia Urusi iwapo tutasimama na Ukraine na kuipa silaha za kujitetea. Hicho tu ndicho Ukraine inachoulizia. Hawataki kupelekewa majeshi ya Marekani. Isitoshe, hakuna majeshi ya Marekani katika vita vya Ukraine na ninadhamiria hali iendelee kuwa hivyo. Ila sasa msaada kwa Ukraine unazuiwa na wale wanaotaka tujiondoe katika uongozi wetu wa dunia.
Assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Biden vilevile amelaani kauli zilizotolewa na mtangulizi wake Donald Trump kuhusiana na jumuiya ya kujihami ya NATO, ambapo alisema hatutoa msaada wowote kwa nchi wanachama wa NATO iwapo Urusi ingeshambulia mojawapo ya nchi hizo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Stockholm. Sweden imekuwa mwanachama wa 32 wa jumuiya ya kujihami ya NATO na kufungua ukurasa mpya baada ya karne mbili za kutoegemea upande wowote na kufikisha mwisho pia miaka miwili ya vuta ni kuvute za kidiplomasia baada ya uvamizi wa Urusi Ukraine kuleta hofu mpya. Sweden iliwasilisha nyaraka zake kwa Marekani ambayo ndiyo kiongozi wa jumuiya hiyo iliyotoa ahadi ya usalama wa pamoja kwa wote. Waziri Mkuu wa Sweden Ulf Kristersson jana alihudhuria hotuba ya hali ya taifa ya Marekani ya Rais Biden kama mgeni. Katika hafla ya kukaribishwa katika jumuiya hiyo, Waziri Mkuu Kristersson ametaja kujiunga na NATO kama hatua kubwa, ila hatua ya kawaida kabisa. Ameongeza kuwa Sweden imefanya uamuzi huru na wa kidemokrasia kujiunga na jumuiya hiyo ya NATO. Kano, Nigeria. Watu waliojihami kwa bunduki wamewateka nyara zaidi ya wanafunzi 280 baada ya kuivamia shule kaskazini magharibi mwa Nigeria katika mojawapo ya visa vikubwa zaidi vya utekaji nyara kuwahi kushuhudiwa nchini humo. Maafisa wa serikali katika jimbo la Kaduna wamethibitisha utekaji nyara huo katika shule ya Kuriga hapo jana, ila hawakutoa idadi kamili. Mmoja wa walimu katika shule hiyo iliyoko mkoa wa Chikun, Sani Abdullahi, amesema walimu walifanikiwa kutoroka na wanafunzi wengi wakati wavamizi hao walipokuwa wakifyatua risasi hewani. Mkazi wa eneo hilo Mohamed Adam ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba zaidi ya watoto 280 ndio walioteka nyara baada ya kufanya hesabu kwa umakini zaidi. Kwa kawaida idadi ya walioteka nyara Nigeria hurudi chini baada ya waliokimbia uvamizi kurudi makwao. Na hatimaye Umoja wa Mataifa.
Uchunguzi mmoja wa Umoja wa Mataifa umebaini kuwa utawala wa Iran ulihusika na vurugu zilizotokea na zilizosababisha kifo cha Mahsa Amini mnamo Septemba 2022. Vurugu hizo zilichochea maandamano ya nchi nzima. Ripoti ya awali ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa imebaini haya. Wachunguzi pia wamesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilitumia nguvu zisizohitajika kuyazuia maandamano yaliyozuka baada ya kifo cha Amini. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW